Kwa nini wachungaji wote duniani wasikae wakafanya maamuzi ndoa zifungwe mara mbili? Yaani mara ya kwanza iwe pre-marriage, yaani ile ndoa ya matazamio, yaani kwamba vijana waje mbele waseme mnataka kuoana, mnafahamiana tabia na nini? Hapana. Mmewahi kukaa wote? Hapana. Sasa sisi kama kanisa tunawaombea baraka, mwende mkatesti mitambo kama mnaweza kuishi au hamtaweza, mkasomane tabia kwa miaka hii 3. Sisi tunawapa baraka, mwende. Alafu mkikaa hiyo miaka 3 ndio mrudi, ndio tuanze kuuliza yale maswali baba unaulizaga, yale maswali ndio yangefiti. Hawa wamekaa miaka 3, kila mmoja anamfahamu mwenzake. Sasa hatukiuliza utakuwa tayari katika shida na raha? Si tayari ameshamjua mwenzake. Kwa akiitika ndio, ana experience. Lakini sasa mnawauliza watu hawajakaa wote, hajafahamu matatizo yake, unasema utakuwa tayari katika shida na raha. Kipindi hicho ana yule wa wapi ambaye hana. Kwa hata ukisema utakuwa tayari katika shida na raha, nasema ndio. Utavumilia? Ndio. Ndio mchungaji. Ya, kwa sababu yule wa kichwani hana makosa. Kwa ndio maana maswali yote ni ndio, kwa sababu huyu hana shida. Wanapoondoka sasa kutoka hapo kanisani, wakifika nyumbani wanakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kuna wale mapretenda wazoefu wanakaa mpaka mwaka. Baadaye mtu anaanza kujitokeza yeye sasa. Si unajua yale maisha ya mwanzo ni kupretend, kila mmoja anakuwa bongo movie, anaigiza kila kitu, anaigiza kucheka, anaigiza kula, anaigiza kujibu, anaigiza.